Uhali gani mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021. Lionel Messi, Haaland, Sancho, Alli, Raphinha na Saliba.
KB,
Kocha wa Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino amesisitiza klabu yake na wachezaji hawajaonyesha utovu wa nidhamu kwa kuzungumzia nia yao ya kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi.
KB Classic on the beat.
Naam, Manchester City itamsajili mshambuliaji mpya majira haya ifanikiwe kumchukua Messi au la, huku mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Braut Haaland mwenye miaka 20 akiwa pia kipaumbele. Borussia Dortmund wanafikiria kuwauza wachezaji 7 msimu huu wa joto, akiwemo winga Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20. Kiungo wa kati wa Ubelgiji Axel Witsel mwenye miaka 32, mshambuliaji Marekani Giovanni Reyna mwenye miaka 18, kiungo wa Kiingereza Jude Bellingham mwenye miaka 17 na Haaland ni miongoni mwa wachezaji watakaouzwa na Borussia Dortmund ikiwa imelenga kupata fedha. Kocha wa Chelsea Thomas Tuchel amemtaka kiungo wa kati wa PSG Kays Ruiz Atil mwenye miaka 18 kumfuata Stamford Bridge. Pale darajani, Jose Mourinho amekiri kuwa kiungo wa Kiingereza Dele Alli mwenye umri wa miaka 24 yawezekana amevurugwa na uvumi unaomhusisha yeye kuondoka Tottenham Hotspur. Liverpool ina mpango wa kumnyakua winga wa Leeds United Raphinha mwenye umri wa miaka 24. Udinese haijaamua kumuuza kiungo wa kati Rodrigo de Paul mwenye miaka 26 baada ya taarifa zinazomhusisha mchezaji huyo kuhamia Liverpool wakati wa dirisha la usajili la Januari. West Brom wameamua kutotoa mkataba Ahmed Musa baada ya majaribio na mshambuliaji huyo wa Nigeria mwenye umri wa miaka 28. Kocha msaidizi wa Aston Villa John Terry yuko kwenye orodha ya watakaochukua nafasi ya kocha mkuu wa Bournemouth. Kocha wa zamani wa Nice na kiungo wa kati wa zamani wa Arsenal Patrick Vieira ni miongoni mwa wanaowania nafasi ya kocha wa Bournemouth. Mchezaji wa nafasi ya ulinzi klabu ya Strasbourg Mohamed Simakan ambaye amehusishwa na taarifa za kuhamia Aston Villa anajiandaa kuelekea klabu ya RB Leipzig. Kocha wa Wolves Nuno Espirito Santo amesema mshambuliaji wa Mexico Raul Jimenez mwenye umri wa miaka 29 amepiga hatua nyingine ya kushangaza katika kupona kwake kutoka kwa upasuaji wa fuvu la kichwa uliofanyika mnamo Novemba. Mlinzi wa Arsenal the Gunners mwenye umri wa miaka 19 Mfaransa William Saliba ambaye anacheza kwa mkopo Nice huko Ufaransa amemkosoa kocha wa Gunners Mikel Arteta kwa kumhukumu kwa mechi 2.5.
KB,
Mshambuliaji wa Shakhtar Donetsk Manor Solomon mwenye umri wa miaka 21
KB Classic on the beat.
anayehusishwa na taarifa za kuhamia Arsenal amethibitisha kuwa vilabu kadhaa vya Premier vinaonyesha nia ya kumsajili. Tottenham Hotspur na Juventus vinaeleza kumtaka kiungo wa kati wa Sampdoria Mikel Damsgaard mwenye umri wa miaka 20. Tottenham wako tayari kupanga uhamisho wa mkopo kwa ajili ya mlinzi Malachi Fagan Walcott mwenye umri wa miaka 18 ambaye anakipiga Dundee kwa mkopo. Barcelona mwisho sio kwa umuhimu kutomchezesha kiungo wa Brazil Philippe Coutinho msimu mzima ili wasiwalipe Liverpool zaidi ya euro milioni 5, yani euro